Wahenga wanakuambia ya Ngoswe mwachie Ngoswe, na sisi tunasema ya wakubwa waangalie wakubwa tu. Hii movie inawahusu watu wawili ambao wanapendana sana na wanafurahia sana mahusiano yao na maisha yao. Kiujumla, katika mahusiano haya jamaa aitwaye Mink, yeye bwana huwahi sana kwenye tendo. Nadhani watu wazima wananielewa. Na binti aitwaye Luna alikuwa haelewi, yani sasa ikabidi azoee na kuenjoy kwa sekunde hizo hizo ambazo jamaa yake anaweza kuzimudu. Maana mwamba hata dakika moja alikuwa hachukui, tayari kashamwaga maji. Kitendo ambacho mpaka sometime binti Luna alikuwa akiingia bafuni na kujichukulia sheria mkononi ili kupata anachokitaka, maana mpenzi wake ndo hivyo tena hamfikishi. Ikawa ndo hivyo wanaenjoy na mahusiano yao yalianza beach, wote walikuwa wanafanya kazi za uhudumu. Sasa siku moja wakakutana na binti moja wakiwa wanavuka barabara ambaye ni Black America aitwaye Eve. Wakapiga naye story mbili tatu kidogo, lakini hawakuweza kujua yule binti anaishi wapi na ni nani, lakini alikuwa rafiki yao tu wa kawaida. Sasa siku moja wakamwalika binti Eve maeneo ya bichi kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Sasa wakaona haitoshi, wakaenda mpaka nyumbani na kuanza kuburudika kwa kufanya mapenzi wote watatu kama kawaida. Jamaa yeye ni chapu tu, kashalala. Binti Eve alivyoona hivyo na jamaa katoka kitandani, ikabidi walianzishe wao kwa wao. Kitendo hicho binti Luna hajawahi kukifanya kabisa hata mara moja. Binti anashangaa, mbona hii ndio dunia sasa? Baada ya tukio hilo, siku kadhaa binti Luna anaenda nyumbani kwa Eve na wanarudia tena hilo tendo. Binti ananogewa baada ya kuona huku mbona naafikishwa mpaka mwisho, wakati jamaa alikuwa dakika moja haifiki. Da, binti anaanza kumdharau mshikaji na kuanza kugombana kila siku. Hata wakiwa kwenye tendo binti hawazi kuhusu jamaa, yeye anawaza kwenda kwa Eve tu, maana kule ndo anafikishwa. E bwana, hii ni Movie Swahili na mimi ni Aza Juma, na unaweza kutufollow hapo, lakini pia usisahau kulike, kuweka comment yako na kushare kwa watu mbalimbali. Movie hii inapatikana kwa bei ya shilingi 1000 tu. Namba zipo hapo chini, unaweza kutucheck ili uweze kupata mzigo.